Unajua challenge ya Simba nikisema hapa, nyie mnaenda kuandika, sinajibu, naombeni mkali muweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali, usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu, mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia mwananchi, lakini nina haki ya kuizungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka hili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema, lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliyewahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu sasa, nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6 7 nadhani, na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yaani ile usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu, kwa sababu kuna mwanamume kasema. Kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue, pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee, ukiacha makocha na wachezaji, kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani. Pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao anakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio